Mjue Carlos Hercule Raposo, mchezaji aliyechuma pesa bila kucheza mechi yoyote kwa miaka 26 ya soka. Makala hii imeandikwa na Kizito Mpagala na kusimuliwa nami Witness George Masatu. Wakati wachezaji wengi karne hii wanakwazika na kujihisi vibaya pale wanapokalishwa benchi kwa muda mrefu bila kuonekana kwenye uwanja. Jamaa mmoja hapo zamani kidogo alifanya kila aliloweza ili abaki benchi kwa kuwa aliteswa na uongo kwa muda mrefu kiasi kwamba uongo ukawa daraja lake la mafanikio. Ni Carlos Hercule Raposo maarufu kama Carlos Kaiser wa Brazili. Mwandishi mmoja wa vitabu aliwahi kugusia suala la uongo katika jamii. Kumbe basi wapo wanaoneemeka kupitia uongo na wako makini sana. Aprili 2 mwaka 1963, Carlos Hercule Raposo alizaliwa nchini Brazili. Katika makuzi yake alipenda michezo na watoto wenzake wakampachika jina la mtaani kwao ni Kaiser, na likawa jina maarufu sana kiasi cha kujulikana kama Carlos Kaiser. Mtaani anajulikana kama Carlos Kaiser, na duniani kote pia jina la Carlos Kaiser lilitawala zaidi ya Carlos Hercule Raposo ambalo ndilo jina lake halisi. Kutokana na ujanja wake wa kutumia fursa kila alipoiona, aliweka historia pekee katika maisha ya soka duniani kote. Kutokana na kuwa na historia pekee katika soka, Bwana Rob Smith aliandika kitabu maarufu kuhusu maisha ya Carlos Kaiser katika soka. Pia Carlos Kaiser alipata dili la kutengenezwa kwa filamu maalum inayoelezwa safari yake ya maisha ya soka na ujanja wake. Unastaajabu vituko vya Bernard Morrison? Sio vigeni hivyo. Walau Bernard Morrison anafanya vituko, lakini anaonekana kwenye uwanja akilisakata kabumbu vizuri tu. Carlos Kaiser ni zaidi ya Bernard Morrison. Akiwa na miaka 9 tu, yaani mwaka 1972, Carlos Kaiser alijiunga na timu ya Botafogo kwao Brazil. Alikuwa anaishia kwenye mazoezi tu. Mkataba wake ulipoishia, alijiunga na timu ya Flamengo ambapo alikuwepo hapo hadi mwaka 1979. Lakini hakuwahi kucheza mechi hata moja, lakini alikuwa anakula pesa kama kawaida. Ndani ya kitabu cha Carlos Kaiser, The Greatest Footballer Never to Play Football, mwandishi anaelezea wazi kuhusu vituko vya Carlos Kaiser. Kituko kikubwa kwake ni uongo. Alikuwa anajitangaza kuwa yeye ni mchezaji mkubwa sana, na alisema kwamba hajawahi kutokea mchezaji mkubwa kama yeye duniani. Wakati huo hapokuwa na teknolojia sana kama sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kubisha hilo kwa sababu hapakuwa na video za kumbukumbu za uchezaji wake. Aliamua kutumia ukaribu wake na wachezaji wengine mahiri wakati huo kama Carlos Tour, Ricardo Rocha, Renato Gaucho na wengine ili iwe rahisi kwake kupata mikataba ya kimataifa. Carlos alipenda sana mpira na alijua kuwa ana kiwango kidogo cha soka, lakini mdomo wake ulimfanya zaidi kupaa kisoka na kuchuma pesa bila kucheza mechi hata moja. Katika uongo wake, mara nyingi alisingizia kuwa ameumia wakati wa mazoezi. Yaani ikifika muda wa mechi, Carlos anakuwa mtu mwenye mashaka ya kuaibika kwa kuwa alishaumaanisha umma kwamba yeye ni mshambuliaji mkubwa sana duniani kote. Muda wa mechi ikifika, atafanya mbinu yoyote ili mradi tu asiingie uwanjani. Aliposajiliwa na kuwa mchezaji katika vilabu zaidi ya 8 katika maisha yake ya soka. Mwaka 1970 alisajiliwa na klabu ya Puebla ya Mexico akitokea kwenye klabu ya Flamengo ya Brazil. Alitumikia mkataba wake hapo Puebla kwa muda wa mwezi mmoja tu. Kwa kuwa hapakuwa na wepesi kwa taarifa za habari za michezo kama sasa, Carlos aliweza kuchanja mbuga tu. Carlos alikuwa akiwahonga waandishi wa habari ili waandike habari nzito nzito kumhusu yeye katika michezo. Alipotoka huko Mexico alirudi Brazil na kuwahonga waandishi wa habari na kuwapachika habari moja ya michezo iliyoonekana kuwa ni habari kubwa kuhusu mchezaji mkubwa sana duniani, Bwana Carlos Kaiser. Habari ilisema kwamba huko Mexico, shirikisho la soka la Mexico lilinuia kumfanyia mpango wa uraia ili awe raia wa Mexico, apate namba kwenye kikosi cha timu ya taifa kutokana na umahiri wake katika soka. Hata hivyo, Carlos akiwa klabu ya Puebla huko Mexico hakuwahi kucheza mechi hata moja. Tambo zote zilikuwa ni uongo tu ili aendelee kupata mikataba mingine. Mbinu mojawapo iliyotumia ni kusaini mkataba wa muda mfupi. Carlos kwa kweli alikuwa mtaalamu wa kutumia fursa. Maisha yake yote ya soka hajawahi kutokea uwanjani, hajawahi kufunga goli hata moja, hata nyakati za mazoezi. Daima muda wa mechi ukikaribia, alisingizia kuwa anaumwa, lakini hakuwahi kunyimwa ujira wake. Mwaka 1984 timu ya Talleres ya de Cordoba ya Argentina iliitwa kombe la Copa Libertadores. Carlos aliwaambia waandishi wa habari na ulimwengu kwa ujumla kuwa yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa timu hiyo waliotwaa kombe hilo. Alidanganya kuwa yeye ndiye alikuwa mchezaji bora wa mechi hiyo. Taarifa za aina hiyo zilimfanya kupata mikataba mingine kwenye timu zingine zikiamini kuwa ndiye mshambuliaji bora sana. Basi klabu nyingi zilitaka kumsajili ili zisonge mbele. Hawakujua kuwa huyo mshambuliaji mkubwa duniani kote ni mshambuliaji wa mchongo tu. Carlos aliwahi kudanganya kwamba yeye alikuwa mchezaji wa timu ya Independent ya Argentina na kudai kuwa alikuwa ni msimu mzuri sana klabuni hapo. Kutokana na hilo, alisajiliwa na klabu ya Gazélec Ajaccio ya Ufaransa mwaka 1986 iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la pili. Siku ya kutambulishwa kwa wachezaji, Carlos akiwemo, alifanywa kama wanavyofanya Simba na Yanga kutambulishwa wachezaji mbele ya mashabiki wao. Siku hiyo palikuwa na mpira kadhaa imewekwa uwanjani kwa ajili ya timu hiyo kufanya mazoezi, kwani ilikuwa na utaratibu wa kutambulisha wachezaji kwa kuwaruhusu mashabiki kuhudhuria kipindi cha mazoezi. Siku hiyo ya utambulisho, Carlos alifanya anamzuka sana na soka ili kuepuka aibu ya kiwango kidogo cha soka. Alipotaja jina lake alijifanya ana mapepo ya soka yaliyompa mzuka wa kucheza kwa bidii. Akaisogelea mipira ile na kupiga mashuti mipira yote kuelekea kwa mashabiki, huku akibusu logo ya klabu hiyo kwa mzuka sana. Mashabiki wakashangilia, wakajipanga, wakajipiga vifua vyao kwamba wamepata mchezaji mahiri sana. Ajabu, hadi mwisho wa mkataba wake hakuwahi kucheza mechi hata moja. Carlos alikuwa akitumia vitambulisho feki. Kwake yeye ilikuwa rahisi kubuni nyaraka feki zilizomtambulisha kuwa ni mchezaji wa timu fulani, hata hajawahi kukanyaga eneo hilo au klabu hiyo haipo duniani kote. Aliwahi kutumia picha zilizopiga na wachezaji wa timu pinzani huku Ufaransa, ambapo alipewa jezi baada tu ya kubadilishana. Wakati huo hakucheza. Alitumia picha hiyo kwa muda mrefu akijitangaza kuwa alikuwa mchezaji wa timu hiyo pamoja na Fabinho Barros, na akitengeneza vitambulisho feki ili kuwaaminisha watu. Alitangaza kuwa yeye alikuwa mfungaji bora wa ligi hiyo. Hata hivyo, Fabinho aliamua Kuvunja ukimya na kueleza kwamba hajawahi kucheza timu moja na Carlos Kaiser, na hiyo picha ilikuwa ni baada ya mechi. Lakini Carlos aliendelea kula pesa tu na mikataba ya muda mfupi. Mwaka mmoja baadaye aliondoka Ufaransa na kurudi Brazil, ambapo alisajiliwa tena na Botafogo na kisha Flamengo tena. Carlos alikuwa ni mtu mwongo kwa ajili ya manufaa yake ya kujikimu kimaisha. Alikuwa na simu feki ya mkononi ambayo ilikuwa ikitumia klabuni, akifanya anaongea na mabosi wa klabu kubwa kubwa duniani. Katika kuongea alikuwa akitumia lugha ya kigeni ambayo ilikuwa hana ujuzi nayo, ni lugha ya Kiingereza, ambapo alikuwa akiboronga tu ili kuwaziba wachezaji wenzake. Alikuwa akisema kwamba hawezi kuondoka klabuni hapo hadi mkataba wake uishe. Kwenye kundi hapo kulikuwa na mwamba mmoja ambaye alikuwa ni daktari wa timu, anajua lugha ya Kiingereza vizuri, akawa kimya tu anamsikiliza Carlos akibwabwaja misamiati ya uongo. Daktari huyo akautonya uongozi wa klabu ya kwamba hapa hatuna mchezaji bali ni jipu tu. Kipindi chote hicho hatujawahi kucheza mechi hata moja kimashindano. Aliishia kwenye mazoezi tu na kudanganya kuumia. Alihamia klabu nyingine ya Pagu siku moja katika mechi ya mdhamini mkuu Bwana Kaiser de Andrade alihudhuria, na huku akishuhudia timu hiyo ya Bagu ikielekea kupoteza mechi ya kuchapwa goli 2. Basi Kasta anamtonya kocha kwamba afanye mabadiliko, amtoe mchezaji mmoja kisha aingie mshambuliaji mkubwa duniani Bwana Carlos Kaiser ili walao afunge hata goli moja. Carlos akaambiwa afanye mazoezi kidogo ya kuweka mwili tayari kuingia uwanjani, yani warm up. Ilikuwa ni vita vya nafasi ya Carlos na hali ya mali halisi ya kiwango chake. Ni vita baridi kabisa. Carlos akatoka benchi na kwenda pembeni karibu na mashabiki ili afanye warm up kabla kuingia uwanjani. Kumbe alisogea upande huo wa mashabiki kwa sababu maalum ya kutibua mpango wa yeye kuingia uwanjani. Carlos alibaini mashabiki wana ghadhabu kubwa kupoteza mechi. Mashabiki wakawa wanamzomea tu, yeye akajisogeza makusudi na kuanza kupiga nao akijifanya kama anaamria ugomvi. Kumbe ilikuwa ni mbinu yake asiingie uwanjani. Katika tukio hilo akapewa kadi nyekundu atoke kabisa uwanjani, kwani alihatarisha usalama wa mchezo. Mabosi wake hawakujua kwamba ule ulikuwa ni mchongo wake Carlos ili asiingie uwanjani akaaibike. Baadaye mechi ilipokwisha, uongozi ulihoji Carlos ilikuwaje mpaka upigane na mashabiki. Carlos aliunda uongo mtukufu hapo hapo, akasema kwamba aliwasikia mashabiki wale wakimzomea yeye akimuita kuwa ni mwizi. Basi aliumia sana kitendo cha kumuita mwizi, ndipo akaamua kuwazaba makofi, lakini baada ya uchunguzi ilibainika kuwa ni tukio alilolijiundia yeye mwenyewe ili kukwepa kuingia uwanjani. Mpaka anastaafu kucheza soka, Carlos hakuwahi kucheza mechi hata moja na hakuwahi kufunga goli hata moja, hata kwenye mazoezi tu. Lakini aliendelea kusajiliwa kwenye vilabu mbalimbali na aliendelea kula pesa tu. Sasa anaishi maisha aliyoyataka, anakula pesa alizochuma kwa kutumia uongo. Aliwahi kukamatwa mara mbili akiongea Kiingereza feki kwa simu feki, akijifanya anataka mikataba minono ili aonekane kuwa ameridhika na mshahara wa klabu aliyopo. Mwaka 2015 kampuni moja ya utengenezaji filamu nchini Uingereza iliamua kufanya mahojiano na Carlos Kaiser ili kupata mwongozo wa kutengeneza filamu kwa ajili ya kutunza kumbukumbu hii ya kipekee ya Carlos. Na mwaka 2018 ilizinduliwa kitabu cha wasifu wa Carlos Kaiser Alipoandikwa na Rob Smith. Carlos nje ya uwanja alikuwa na tabia kama ya Ronaldinho, yani Gaucho, yani ile tabia ya mchezo wa wangoni. Waulize Wahehe wanajua mchezo wa wangoni. Carlos Kaiser alikuwa anapenda peace kali kali. Sasa kama aliweza kutumia uongo na kuchuma pesa bila kuingia uwanjani, angeshindwa vipi kutumia uongo huo kupata peace kali kali? Ya duniani hii ni mengi sana. Naam, Carlos alipata pia pesa za mauzo ya filamu hiyo. Ametumia uongo kuchuma pesa, sijui tuseme tena uongo wenye manufaa au la. Carlos Kaiser hakuwa na kiwango kizuri cha soka, lakini alipenda sana mpira. Basi aliona vyema kuyatendea haki mapenzi yake katika soka, ingawa aliyatendea haki kwa njia isiyofaa. Basi kwa kuhukumu ni Mungu pekee. Mpaka sasa Carlos Kaiser hajawahi kucheza mechi hata moja, lakini pesa amechuma. Zama zake kungekuwa na teknolojia kubwa kama sasa, basi asingefika mbali. Kwa maana nyingine, tunaweza kumwona Carlos Kaiser kuwa ni mtu mwenye uthubutu mkubwa katika kupambania maisha yake, hata kama wengine watamuona kuwa si mfano wa kuiga katika jamii. Pamoja na ujanja ujanja wake, amekuwa mtu wa kutoa hamasa kwa wengine kuwa wakazane. Ili kupata kitu sharti ukazane. Huyo ndiye Kaiser Hercule Rapaso maarufu kama Carlos Kaiser. Endelea kuwa nasi hapa hapa Sport Star TV kwa habari kali na kusisimua za kimichezo. Sport Star TV, ulimwengu wa kimichezo.